Asifiwe sana.
Amen.
Siku ya leo ni privilege tena kuwa mbele zenu.
Today is a privilege to be before you.
Na shukrani tena upande wangu kwenda kuwa na nafasi na kusimama na kuongea neno la Mungu.
I'm very thankful on my side to have this opportunity and have this place to speak the word of God.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
You've got 25 minutes. Hallelujah. All right.
Amen.
Amen.
Kama vile mtu kiongozi wa ibada amesema kwamba tuwe hapa katika let all of us be here this morning. Acha tuwe hapa mahali ya siku ya leo.
As the moderator said, let us all be present and let us all be here during this preaching today.
Sio tu katika kimwili bali hata katika mawazo yetu tuwe katika nafasi. Hallelujah.
It is not just in our body, but also in our mind.
Amen.
Let us have that place.
Kwa hiyo bila kuchukua muda sana, acha tuende katika mazungumzo yetu ya siku ya leo.
So without taking too much time, let us go to our preaching for today.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Siku ya leo nataka niongelee kuhusu the greatest commandments. The greatest commandments.
This morning I wanted to speak about the greatest commandment.
Commandments.
Amri iliyo kuu. Amri.
Amri kuu ambayo tumepewa kama vile wanadamu.
The greatest commandment that we were given as human beings.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Thank you, Baraka. Amri kuu ambayo tumepewa kama wanadamu katika chini ya jua.
The greatest commandment that we were given as human beings.
Mafarisayo walimsogelea Yesu wakawa wanamuuliza, wakimuuliza kwamba amri kuu ambayo tumepewa ama amri kuu ambayo tuko nayo sasa hivi ni amri gani?
The Pharisees spoke to Jesus and they asked him, the greatest commandment that we have, the greatest commandment that we have as human beings, what is it?
Hallelujah.
Amen.
Sijui kama kuko mwenye hapa katika sehemu anaweza kutufafanulia vizuri amri kuu ambayo tuko nayo sisi wanadamu.
I don't know if there's anybody here, anybody who can tell us what the greatest commandment is.
Katika zile ile amri kuu katika the 10 Commandments. Huko amri 10 ambaye Musa alipewa na Mungu katika wangali katika desert.
There were 10 commandments that Moses was given by God.
Na kuna amri kuu ambayo iko juu ya yote. Sijui kama tunaifahamu.
But there's a great commandment that is above all of them. I don't know if we know what it is.
Unakumbuka mama? Hallelujah.
Amri kuu Bwana Yesu alituachia ni upendo, tunda la Roho.
Amen.
Haleluya! Ni upendo, tunda la Roho.
Hallelujah.
The love from the heart.
Hallelujah. Continue on like that. Yes, upendo ndio amri kuu ambayo Mungu ametuachia, lakini
Love is the greatest commandment that God left, but
tunaweza there's a specific one ambayo upendo hiyo ni amri kuu ambayo Mungu ametupatia, lakini there's a specific one anasema it goes a little bit further. Sorry.
yes, love is the greatest commandment that we were given, but there's a specific type of love or specific way of love that we were given that is above that.
Ni amri ya kwanza. Sio kama tunakumbuka amri ya kwanza katika amri 10 ambayo Mungu alipatia. Ni amri ya kwanza.
It is the first commandment.
It's the first one, it's the first commandment on the list. I want us to test our knowledge. Nataka to unaona, amri ya kwanza katika amri 10 Mungu amenipatia ni amri gani?
The first commandment out of the 10 Commandments in the Bible, what is it?
Baraka ameweka mkono juu.
Ni kumpenda Bwana Mungu wako kwa roho yako yote na kwa nafsi zako.
Amen.
Is to love God with all your heart.
Hallelujah. Hallelujah. Mungu akubariki sana.
Amen. May God bless you.
Na wale Wafarisayo walipomkaribia Yesu wakamuuliza, amri kuu ambayo tumepewa, amri kuu ambayo ni amri gani kuu ambayo lazima tuizingatie sana kuliko amri zote? Yesu akamwambia kwamba kuna amri moja.
And when the Pharisees were asking Jesus, what is the greatest commandment that we have? What is it? And Jesus replied,
Akaambia kwamba yes, upende Mungu wako kwa moyo, Mungu wako kwa moyo wote na mali zako zote.
Yes, it is to love God with all your heart and in all your ways.
Hallelujah.
Amen.
Asubuhi ya leo nitaka niongelee, ndio nataka tuzungumze kidogo tu kwa sababu ya maneno haya ambayo Yesu aliwaambia Mafarisayo.
And during this preaching, I wanted us to speak or share a bit or have a conversation about the words that Jesus replied with when he was asked that.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Sijui kama mtu ana Biblia ya Kiswahili anaweza kutusomea katika kitabu cha Mathayo sura ya 22 na mstari wa 33 mpaka 34 mpaka 38.
I don't know if there's anybody who has a Swahili Bible who could read the book of Matthew chapter 22, verse 34 to 38.
Or any Bible. Mathayo sura ya 30, Mathayo sura ya 22 mstari wa 34 mpaka 38. Matthew 22, 34 to 38.
Mathayo 22:34 inasema kwamba na Mafarisayo waliposikia ya kwamba amewafumba vinywa wale Masadukayo, walifanya shauri pamoja. Mmoja wao mwanasheria akamuuliza, akamjaribu, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Akamwambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote.
Hallelujah.
Hii ndiyo amri iliyo kuu tena ni ya kwanza.
Amen.
Amen.
Sema hii ndio amri kuu tena ni ya kwanza.
And he said, this is the greatest commandment, and it is also the first commandment.
Hallelujah.
Amen.
Now, mara nyingi sasa kama vile sisi Wakristo,
And many times us as Christians,
haya mambo tunajua sana, tunafahamu vizuri sana.
this is something that we know and this is something that we recognize a lot.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na it's part of a big reason ambayo labda tunaendelea kumpenda, tunaendelea kuja kanisani, tunafanya kazi ya Mungu kwa sababu tunampenda Mungu.
And it is a part of the big reason why we continue to come to church and we continue to do the work of God is because we love God.
Now, kumpenda Mungu kama tunaposikia kumpenda Mungu, inamaanisha nini kumpenda Mungu?
And
Ama tunaposikia neno la upendo, inamaanisha nini kumpenda Mungu?
to love God, as we hear love God, what does that actually mean? How do you actually love God?
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Asubuhi ya leo tutasaidiana kidogo. Inamaanisha nini kumpenda Mungu? Inafanana namna gani kumpenda Mungu?
And this morning we will help each other. What does it mean to love God? What does it look like to love God?
Anyone? Ama tunaposikia neno upendo, inafanana namna gani?
Or when
Inamaanisha nini kumpenda Mungu ama inafanana namna gani?
we hear the word to love God, what does it look like or what does it mean?
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Nafikiria kumpenda Mungu sio kumpenda tu kwa midomo, isipokuwa ni kumpenda Mungu kwa matendo yetu.
Amen.
Ndio inaonyesha kama tunampenda Mungu.
I believe that to love God is not just to love God by saying it from the mouth, but it comes from also our actions, as we need to love God.
Hallelujah. Mungu akubariki sana Pastor.
May God bless you, Pastor.
Kumpenda ama kumpenda Mungu ama neno la upendo sio tu kwa midomo yetu ama si kwa maneno yetu.
To love God or to love, it is not just something that just comes from the mouth or it's just words that we say.
Hallelujah.
Amen.
Evangelist, uko na
No, mimi huwa nasema lukundo ni kuhimbaza Imana. Mapendo ni ku nani
Upendo wa kumtukuza Mungu.
Kumtukuza Mungu. Hallelujah.
And love is to glorify God.
Na hiyo jambo la kusema namtukuza Mungu ni action ambayo unachukua, ni matendo ambayo unafanya ili umtukuze Mungu. Hallelujah.
And that action of glorifying God is, and that thing of glorifying God is the actions that you do.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naamini kila mmoja amejibu sawa, lakini nitaongezea hapa kwamba upendo ina maana gani kuwa na Mungu, kuwa na upendo kumpenda Mungu.
Ama kumpenda Mungu. Yeah.
Jambo lingine ambalo naweza kuongezea kwa wale ambao wamenitangulia Kwamba tunampenda Mungu kwanza, kitu cha kwanza tuliambiwa tumpende Mungu kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa upendo, ndio mwanzilishi wa upendo na alianza upendo kwetu. Kwa hiyo na sisi inatubidi tumpende kama alivyotupenda, kama vile alivyopenda ulimwengu na watu wote.
Amen.
Kwa hiyo na matendo sasa ndo tunaonyesha lile la moyoni kwamba tunampenda kwa kile ambacho ametuagiza tupende, tutimize yote ndani ya Yesu.
I believe that I agree a lot with what he said, but what I can add is that we love God because he loved us first.
Amen.
He was the first person to love in this world, so our actions then have to reciprocate that love for him.
Haleluya.
Amen.
Jibu zuri sana. Kwa sababu upendo haukuanzia kwetu.
It's a very good answer.
Haleluya. Upendo umeanzia kwa Mungu mwenyewe.
Because the love didn't start from our behalf or from us, but it started from God himself.
Na sisi tunaiga jinsi vile Mungu anatufundisha upendo. Haleluya.
And we are responding or acting in the way that God showed us that love.
Na tunapo katika hiyo njia ya kusema kwamba ye Mungu ndiye ameanzisha upendo, na sisi tunauiga huo upendo.
And if we are people who are like, yes, God has showed us love and we are going to do things like that,
Tunapoangalia upendo wa Mungu jinsi unavyokuwa, sio kusema eti Mungu alisema tu anatupenda na basi, lakini kama mzee alisema kwamba unafuatana na matendo, unafuatana na yale ambayo tunafanya kuonyesha kwamba Yesu kweli hapa hii sehemu kuna upendo.
we respond to that love in the way that God showed us. So by our actions, saying that we will do this and we'll follow God's will.
Haleluya.
Amen.
Alimtoa mwana wake aje kufa kwa sababu yetu,
He gave his only son to die for us,
ambayo labda ni kitu ambacho labda kilikuwa hakijaonekana tangia mwanzo wa wakati.
which is something that had never been seen even since the beginning of time.
Lakini alitoa mwana wake wa kipekee, mwana wake ambaye alikuwa naye, ambaye ndio mwana wake, ndio huyo huyo mwana wake wa pekee, akamtoa aje afe kwa sababu yetu, kwa sababu alikuwa anatupenda, kwa sababu anatufikiria, anatuwazia usiku na mchana.
But he gave his only son, his son that he loved, so that he can come down and die for us because he loved us and because he would think about us morning and night.
Hiyo ilikuwa ni njia moja ambayo Mungu ameonyesha kwamba anatupenda. Sio kusema sisi haikuwa tu kwa maneno.
That is one way that God showed us that he loved us. It was not just from his words.
Haleluya.
Amen.
Na katika sisi tunaposema kwamba tunampenda Mungu, tunaweza kuonyesha namna gani, tunaweza kurudishia hiyo, tunaweza kulipizia namna gani huo upendo mbele za Mungu.
And if we say that we love God, how can we show that? How can we pay back that love for God?
Haleluya.
Amen.
Sijui kama kuna mtu kuna jibu hapa karibu yetu. Tunaweza kulipizia kisasi, kulipizia huo upendo namna gani, kusema kwamba Mungu na kuonyesha kwamba na mimi nakupenda wewe. Sijui kama mtu yuko na jibu hapa katikati yetu.
I don't know if anybody has a response to how to show, to pay back that love for God and to show that I love God.
Yes. How do we show God we love him? How do we?
Okay, nafikiri tunapaswa kufanya mapenzi yake.
Amen.
I believe that we have to do his will.
Hallelujah. Lazima tufanye mapenzi yake. Lazima tutembee karibu na yeye wakati wote. Na lazima maisha yetu yawe na reflect characteristics zake. Hallelujah.
It is a must that we follow his will. It is a must that we walk by his side and our actions follow that and our lives will be
Kuna mwingine hapa.
Mafunzo.
responsible.
Swali ni
Sema namna gani tunaweza kumuonyesha upendo, tunaweza kumuonyesha Mungu upendo na sisi tunampenda kama jinsi alivyotupenda, kama hivyo alionyesha matendo yake anatupenda sisi, na sisi tunaweza kuonyesha namna gani?
How can we show that we love God
amen.
Amen.
like he loved us?
Tunaona kwamba tumeambiwa pale na Biblia kwanza yeye Mungu ni upendo. Na kama Mungu ni upendo akapenda.
Yeah.
Na baada ya kupenda ulimwengu alitoa, akamtoa mwanaye. Na baada ya kutoa, ina maana inatuambia na sisi tumpende, tuige kama vile Mungu alivyofanya, tutoe au tujitoe kwa mambo yote ambayo yale Mungu aliyosema tujitoe ndani yake, kwa kuona kwamba Mungu na yeye atuone kama tumempenda, tujitoe kwake na kila tulichokipata chote na moyo wako na vitu vyote tuvitoe na tujitoe kwa hali na mali.
Amen. Hallelujah.
It says in the Bible that God is love, and God is love because he loved. So for us to reciprocate That love, we have to give ourselves entirely, our mind, our soul, spirit, all aspects of ourselves to be sacrificed or given to God.
Haleluya. Kwa hiyo hakuna njia, hatuwezi kusema kama unampenda Mungu
Amen.
Kama waombe.
na kama haujitoi ama hawezi kama vile mama amesema kwamba hapa kutoa na to give yourself, kujitoa katika kazi, kujitoa hata katika mali yako. Hiyo ni njia kubwa ambayo inaonyesha kwamba kama mimi natoa kabisa, kama ni dola 10, dola 100, natoa sadaka, ama najitoa katika kazi ya Mungu usiku mchana, mvua, najitoa kwa sababu ya kazi ya Mungu, inaonyesha kwamba nampenda Mungu. Haleluya.
To show that we love God, we have to give ourselves or surrender ourselves, even if it's just giving offering, doing the work of God morning and night. That is something that shows that we truly love God.
Hiyo inakuwa ni action ambayo tunachukua, tunasema kwamba yes, sio kusema tu eti nasema tu kwa midomo, lakini naonyesha matendo yangu, matunda yangu, kila chochote ambacho unafanya kinaonyesha kwamba kweli yale ambayo niko nasema yanaonekana katika yale ambayo niko nafanya. Haleluya.
Amen. That is the action that shows.
Amen.
It shows that doesn't just come from your mouth, that what we are saying matches what we are doing.
Tunajibu kule nyuma. No.
Na mimi nishakusema ni maombi tu kusema katika nia.
Oh, okay. Katika maombi, the same vile vile katika maombi, kama uko unachukua muda kwenda mbele za Mungu na unasema acha niende, acha niombe, acha mwingine, acha niende mbele za nikaribie uso wa Mungu, inaonyesha kama unampenda Mungu. It's an action as well.
The same type of action is when we pray to God, when we go close to God, trying to get that presence of God is an action that shows that we love God.
Hallelujah.
Amen.
Kuwa mkamilifu katika season yoyote ile.
To be a follower in every single season.
Kuwa na loyalty.
To have loyalty in every season.
Loyalty in Swahili I don't know. Kuwa mkamilifu mbele za Mungu, kuwa mtu ambaye unafuata sheria za Mungu kwa uhakika na katika ukamilifu.
Somebody that follows the laws of God in each season, in each way.
Na kwa kujiachia maisha yako yote, kusurrender maisha yako yote mbele za Mungu, sema kwamba Baba, nakupatia maisha yangu, uzima wangu, kila kitu ambacho niko nacho na surrender kwako. Inaonyesha kwamba unampenda Mungu na unamtumainia Mungu na unampenda Mungu. Haleluya.
And to completely surrender yourself unto God and say to God, God, I'm giving you my entirety. I'm so completely surrendering myself unto you. That shows that you love God and that you are relying on God.
Hii inakuwa ni matendo ambayo inaonyesha kama unakuja hapo kila Sunday, unaenda kwenye maombi, unaenda katika unatembelea wajane, unatembelea, yaani yale matendo yako yanaonyesha ya kweli huyu mtu anasema ni Mkristo na kweli matendo yake yanafanana na yale ya Kristo. Haleluya.
It is the actions we take, like coming to church every Sunday and being present here.
Amen.
It shows that we love God and God can see and say, yes, this person is truly a Christian.
Na mara nyingi naweza kusema with confidence, naweza kusema na uhakika kwamba mara nyingi katika maisha yetu ni kitu kama vile Wakristo ambaye tuko hapa, ni kitu ambacho tumekamatia vizuri kabisa.
And it's something that I can say that we do in confidence, that us as Christians, we say, yes, I am truly doing this.
Haleluya.
I am truly confident in doing this.
Ni kitu ambacho tunaweza kusema kwa uhakika kwamba tunakifanya consistently.
It is something that we can say in confidence that, yeah, we do it consistently.
Ni kitu ambacho hatuna shida nacho, ni kweli kabisa tunasema tunampenda Mungu, tunafanya kazi yake, tunaenda kanisani, tunaimba, tunatoa. Ni kitu ambacho lala hakitusumbui kama vile Wakristo. Haleluya.
It is something that we have no issue with, something that doesn't bother us when we say that we come to church and we give offering and we sing, etc. It has no problem.
Lakini Baraka, tusomee katika Mathayo ile sura ya 22 mstari wa 38.
But Barack, I'll ask for you to read for us again the book of Matthew chapter 22, verse 38 or 39.
39. Mathayo 22:39. Na ya pili yafanana nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Haleluya.
Amen.
Endelea hapo. Mpaka 40.
Mpaka 40. And 40 nasema kwamba, ngoja nianze tena 39. Na ya pili yafanana nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii.
Haleluya.
Swali kuhusu mwana wa Daudi.
No, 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 haleluya.
Ni hapo. Okay.
Inasema na ya pili. Sasa Yesu alikuwa anaendelea katika ile jibu yale alikuwa anapatia yule Mfarisayo.
And Jesus was continuing the response that he was giving to the Pharisees.
Anasema kwamba amri ya kwanza ni kumpenda Bwana Mungu wako na moyo wako wote
And he said that the first commandment is to love God with your entire heart
na akili yako yote.
and your entire mind.
Hii ndiyo ya kwanza na ndiyo kubwa kuliko zote.
And this is the first and the greatest out of all of them.
Bado ile jibu, bado Yesu anaendelea na akamwambia yule Mfarisayo alikuja kumuuliza kwamba na ya pili.
And after saying that, he continued to respond and say, and second.
Haleluya.
Amen.
Na ya pili ni umpende jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe.
And the second is to love your neighbor just as you love yourself.
Haleluya.
Amen.
Now, hii hapa ndo sasa naona kama vile wanadamu tunakaa tunajikwazia yako mara nyingi.
And this part is the part that as human beings sometimes we hesitate with.
Kama tunachukulia kwamba tumpende Mungu wetu na mioyo yetu na akili zetu zote, tuna hiyo kabisa, hiyo kabisa tuna I think hiyo kabisa kama nilivyosema, hatuwagi na tunashindwa kufanya hilo. Tunafanyia Mungu kazi, tunaonyesha matendo kwamba tunafanya kazi ya Mungu, tunajitoa, tunamtolea, tunaonyesha kabisa.
As we hear to love God with your entire soul, heart, and mind, it's something that we don't have an issue with, something that we truly do. Yes, we can do the act, we can do the works of God and come to church.
Lakini tunasahau kwamba ile ya pili nayo inaunganishana na ile ya kwanza.
But we forget that that first part also comes together with the second part.
Haleluya.
Amen.
Ile amri ya pili nayo inaunganishwa na ile amri ya kwanza, kwa sababu kama ingekuwa haiko ya muhimu, Yesu labda angeachia hapa, kwa sababu ile Mfarisayo alimuuliza kwamba ni amri gani ambayo ndio kubwa kuliko yote, lakini Yesu akamwambia kwamba ya kwanza na ya pili akaongezea, kwa sababu vinaungana pamoja. Haleluya.
Because the second part of that commandment and that first part of the commandment come together. Because when the Pharisees asked Jesus, what is the greatest commandment? He said both parts.
Haleluya.
Amen.
Lakini ambapo kama vile wanadamu tunajikuta tunajikwaa mara nyingi ni ile tunapoenda katika ile amri ya pili kusema kwamba tumpende na jirani yako kama upende na jirani yako kama vile unavyojipenda wewe.
And as human beings, the part that we hesitate with is when it comes to that second part, which is to love your neighbor just as much as you love yourself.
Mara nyingine unasema, mimi ile amri ya kwanza nimeshika vizuri sana, zile nyingine zote usiniangalie, usiniangalie, nimeshatosheleza ile amri ya kwanza, that's it.
Other times we may say, yes, I understand the first one, I will do the first one to love God, but that second part.
Lakini kama nilivyosema, hii amri ya pili Yesu naye akasema kwamba na hii ya pili na hii nyingine ni umpende jirani yako kama vile. Ingekuwa kama haiko ya muhimu, Yesu labda asingeisema.
But Jesus said, after saying that you shall love God, is that you should love your neighbor. If it wasn't important, Jesus wouldn't have said it.
Na ambapo labda tunajikuta mara nyingi tunajikwaa katika amri ya pili ya kusema kwamba tumpende jirani yetu.
And other times that we see that we hesitate with the second commandment, which is to love yourself,
Mara nyingi kwa sababu tunaanza ku involve ma emotions.
is because we begin to involve our personal feelings or our emotions with that second one.
Yes. Mambo yetu ya kibinafsi, tunaanza mawazo yetu ya kibinafsi ama akili zetu ama mawazo yetu jinsi tunavyomwangalia mtu fulani, huyu yuko hivi, labda alinisalimia jana. Inakuwa mambo mengine mengine unakuta vinatupeleka mbali mbali sana.
Yeah, we start thinking about our personal thoughts or think, oh, this person wronged me yesterday, and we start going elsewhere thinking about other stuff.
Au labda nilisikia huyu mtu fulani alinisema hivi, kuna mwingine amekuja kuniambia mama hivi amesema, amenisemea hivi. Na wewe badala ya kuja kusema mambo ya nasikia hivi hivi, unakuta na kichwa kabisa kinawaka, naweza sitamuongelesha wala sitamwangalia tena.
Other times we hear, oh, this person said this about you, Mama Eva said this about you, and before having a conversation, our head is hot, and we don't do that.
Hallelujah.
Amen.
Na ndio udhaifu wetu kama vile wanadamu, kwa sababu ya our emotions.
And that is
What's emotions?
our problems as Christians, that we get caught up in our emotions.
Hisia.
Eh?
Hisia.
Jisia.
Hisia.
Jisia.
Hisia. H.
Hechi.
Hisia.
Oh, hisia.
Yeah.
Thank you. Hallelujah.
Amen.
Tunapoanza kuinvolve hisia zetu,
We start involving our emotions.
tunajikuta Tunajikwaa katika hii amri ya pili.
And we stop ourselves or we hesitate when it comes to this second commandment.
Hallelujah.
Amen.
When ambapo hisia zetu zinapoanza kukua, to get involved, tunajikuta hata inatupeleka mbali sana, mbali sana, mbali na ile amri ambayo Mungu ametupatia.
It is those personal emotions that take us far or draw us away from that second commandment that God gave us.
Lakini katika John wa kwanza, baba anaweza kusomea katika kitabu cha John, Yohana wa kwanza, sorry. Yohana wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 20 mpaka 21.
But in the book of 1 John chapter 2, verse 20 to 21.
First John.
First John chapter 4 verse 20 to 21.
Oh, 1 John chapter 4, verse 20 to 21.
Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 20 mpaka 21.
1 John chapter 4, verse 20 to 21 says, "If someone says, 'I love God,' and hates his brother, he is a liar. For he who does not love his brother, whom he has seen, how can he love God whom he has not seen? And this commandment we have from him, that he who loves God must love his brother also." Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Tunaona kwamba hizi amri mbili bado zinaendelea kushikana mahali pote katika Biblia tunapoenda. Tunakuta bado hizi amri mbili zinashikana, haziachani hata kidogo. Haleluya.
So we see that in the Bible, these two commandments come together. They don't even separate a little bit.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sa kweli tume master ama tumesha graduate katika ile kusema kwamba eti tunampenda Mungu, tunamfanyia kazi Mungu, tunajitoa. Kweli tunaonyesha matendo kwamba tunampenda Mungu, lakini kama ule upendo wetu hatuwezi kuextend ule upendo kutoka ambao tuko nao wa Mungu katika ndugu yetu ambaye yuko karibu yetu, neno la Mungu linatuambia kwamba it's impossible. Inamaanisha kwamba ule upendo ambao tunasema tuko nao ni it's fake.
So yes, we have graduated, we understand to show love to God and we do the actions that show love to God. But if we cannot extend that love to our neighbors or our brethren, then it shows that it's impossible. It's not possible to love God but not love your neighbor.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kama tunampenda, kama tunasema tunampenda Mungu, kama tunasema kweli yeye tunaenda kanisani, tunaimba, tunatoa, tunafanya chochote, lakini kama ule upendo ambao tuko nao hatuwezi kuextend kwa ndugu zetu ambao tuko nao, tunaishi nao karibu, inamaanisha kwamba hata ule upendo ambao tunasema tuko nao wa Mungu ni wa bure, hauna maana, kwa sababu sio upendo wa kweli.
Yes. So even if we do the actions, we give and we make offering and we do the work of God, but we do not share that same love of God or share that same love to our neighbors, then it shows that that love of God is empty and it does not exist.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Na mara nyingi nakuta makanisani, katika makanisani ulimwenguni pote,
And other times we find that within churches, just in the entire world,
mara nyingine acha tuchukue mfano hapa hapa nani, hapa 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 Perth, hapa Western Australia.
let us take the example here in Perth, Western Australia.
Kuna makanisa kama makanisa hapa ya Waafrika ni makanisa kama I can count up to 50 churches.
There are in Perth alone over around 50 churches, 50 African churches.
Hallelujah.
Amen.
Mara nyingine nakuta ni lugha zile zile ambazo tunaongea nazo, hawa wanasali hapa ni lugha ambayo tunaongea lugha moja, hawa wanasali hapa ni lugha ambayo tunaongea moja, lakini tatizo inakuwa tunaanza kujiwekea masheria ambayo inatu separate.
Yeah, because we separate, churches are separated based on, oh, I speak this language or I speak this language, but ultimately we are putting laws on top of ourselves or confining ourselves into laws that separate us.
Hallelujah.
Amen.
Tuna complicate things ama tunachanganya mambo zaidi na tunachanganya mambo sana. Mambo ya Mungu, mambo ya makanisa tunachanganya sana, unakuta tunavurugana, tunakuwa au wako hapa, labda wako hapa, lakini tuseme kwa mfano.
We are complicating things and changing up things so that we can be like, this church is here and this church is here, but it is unnecessary if we take the example.
Let's say kwa mfano kuna kanisa ambayo inakuja kuingia hapa baada yetu.
If We take the example that there is another church that uses this hall after our service.
I'm pretty sure labda tunaweza kuongea hata lugha moja.
I am pretty sure that we could all speak even one language.
Ninayo matumaini kwamba hata tunamwomba Mungu mmoja.
And I even believe that we all pray to one God.
Lakini sifahamu ama siwezi kujua kama kuko ushirikiano wa kiasi gani katikati yetu na kanisa ambayo inakuja hapa after us.
But I don't know if there's any sort of sharing or speaking with our church and the church that uses this hall after us.
Ama ushirikiano ambayo kanisa ambayo iko katika sehemu pale ama kanisa ambayo iko pale ambayo labda tunaongea lugha moja.
Or sharing with the church that is there over there, and we all speak the same language.
Siwezi kusema eti kwamba eti hatumpendi Mungu.
It is not to say that we do not love God.
Sio kusema eti hatumjui Mungu.
It is not to say that we do not know God.
Lakini ni yale masheria ambayo tunajiwekea juu yetu sisi wenyewe. Oh, sisi hatuwezi kuvaa hivi. Oh, nyewe mnavaa vile, ama nyewe mnaimba namna hii. Oh, nyewe mnarukaruka, hatuwezi kuingia na nyinyi kwa sababu ya hivi na vile. Tunajiwekea masheria na tunakuta tunajigawa, mara nyingi tunaenda huku na kule, tunaenda kule. Inapoteza ile meaning ya upendo ama kanisa la Mungu.
Yeah, because we can say, oh, we cannot share the same church with you because you wear this or you speak like this. And we are putting these laws or rules that are separating each other. And it takes away that meaning of us to love God because we do not love each other.
Hallelujah.
Amen.
Lakini mwisho wa mambo yote, mwisho wa mambo, tunapoangalia katika yale yote ambayo yameandikwa, yale yote ambayo Yesu alifundisha, yale yote ambayo Yesu alikufa msalabani, akapigwa, akafanya hivi, akatembea huko, akatembea juu ya maji, akafanya miujiza yote. Tunapochukua yote tunafunua, katikati yake kuna mambo hayo mawili.
But at the end of everything, when we think about the miracles that Jesus did, the way he was tortured, etc., at the end of all of that, there are two different things.
Hata katika mstari wa Mathayo sura ya 22 mstari wa 37 kama sikosei, ama 38, ile Yesu ambaye pale Baraka amesema kwamba Yesu akamwambia hii katika hii commandment ndio yale easily kila kitu chote kina everything hangs on that. Kila kitu kinasimamia katika commandments hii.
But if we read in the book of Matthew chapter 22, verse 30, verse 37 or 38, as Baraka read, these two commandments is what everything hangs off of. It is what everything is reliant on.
Yale yote ambayo tunafanya, kama tunakuja hapa, kama tunatoa sadaka, kama tunapenda Mungu, kama tunamwimbia Mungu, kama tunaenda wapi, kama kanisa hili linafanya hivi, yale yote ambayo tunafanya, kama tunasaidia wajane, kama tunasaidia yatima, kama tunaombea wagonjwa, yale yote ambayo tunafanya kama vile Wakristo, yote yanasimamia katika sheria hii ya kwanza na ya pili.
Because in everything that we do, all the actions that we do, if we are helping the widows or helping the orphans, everything that we do is reliant on these two commandments.
Kama nilivyosema, mara nyingi tunakuta tunajigawa huku na kule kwa sababu sheria inaweka sheria hivi, mimi sitaki hao waingie katika kanisa hili kwa sababu wanavaa hivi ama wanaonekana hivi ama wanasimama hivi. Lakini katikati yake yote neno la Mungu tuambia kwamba cha muhimu is to love God and to love each other. Hallelujah.
But even though we separate ourselves and may say that, oh, I cannot go to this church or this church cannot come here because they speak like this or they dress like this or they talk like this, at the core of everything, which is what Jesus said, is that we should love God like as we love our neighbors.
Hallelujah.
Amen.
Tumpende Mungu na tupende jirani yako. Na umpende jirani yako.
For you to love God and to also love your neighbor.
Ndio cha muhimu, ndio cha zaidi, ndio cha muhimu zaidi sana kuliko mambo mengine yote.
That is what is important even more than everything else.
Hallelujah.
Amen.
Kwa sababu kama unampenda Mungu kwa ukweli, utampenda jirani yako.
Because if you love God in its truest sense, you will also love your neighbor.
Na hautaanza kuanza to judge ama kuanza kumhukumu ndugu yako, huyu labda anaongea hivi, huyu labda ana lugha ya aina namna gani, wala huyu anavaa namna gani. Huwezi, kwa sababu neno la Mungu linatuambia kwamba upendo unafunika mambo mengi.
Because if we truly had that love, we wouldn't be able to judge or insult and say that this person does this, this person dresses like this, because the love of God covers many, love covers many things.
Baada ya yote ambayo tutasema, yote ambayo tutafanya, kama tutamwimbia Mungu, kama tutakesha hapa usiku na mchana, kama tutaenda kuhubiri mataifa huko na kule, kama tutafanya lolote lile, lakini kama hatushikilia mambo mawili kusema kwamba tumpende Mungu wetu na tumpende jirani yetu, all is nothing. All is nothing.
After everything, even if we go and preach to all the nations, if we spend morning and night here, if we do All these actions, if we do not have that love for, if we do not hold onto these two commandments, which is to love God and to love each other, then it is all for nothing. It is empty.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo kama kuna neno ambalo tunaweza kushikilia asubuhi ya leo, wewe na mimi asubuhi ya leo, kwamba kama tutatoka hapa tutoke na neno sema kwamba nimpende Mungu na nimpende jirani yangu.
Because if there is a word that we can hold on to, if there's a word that we can truly dedicate ourselves to, it is these two words which is to tell us to love God and to also love our neighbor.
Neno la Mungu akasema, mtumishi wa Mungu Paulo, sijui kama kitabu gani aliandikia, I think kama ni wa Korinto, akasema kwamba naweza kuwa na kipaji cha kutabiri, cha kuongea na lugha, cha kutafsiri ndoto, lakini kama sina upendo ndani yangu, yote ni kama vile vyuma ama ngoma ambayo unapiga piga makelele.
Because it is Paul who wrote maybe in the book of 1 Corinthians that you may be able to understand these dreams, you may be able to have all these specialties and do this, but if there is not that love in your hearts, then it is like just a drum making noise and has no meaning.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ndio neno la Mungu ambaye la Mungu, ndio neno ambalo Mungu ametuandalia asubuhi ya leo,
So that is the word that God has prepared for us this morning.
kwamba ule upendo ambao tunasema tunao kwa Mungu na tunamfanyia Mungu, tunajitolea kwa sababu ya kazi ya Mungu, acha tujitolee kwa ndugu zangu ambayo, na sio ndugu yangu ambaye labda tu ni familia yangu, hata wenyewe watu tunakutana nao mabarabarani, ambayo tunafanya nao kazi, ambayo ule upendo tu, let us live out the love of God.
So if we truly have that love, let it not just be love to our neighbors from the same family, but love of even strangers that we don't know.
Kwa sababu kwa mfano na kipindi kimoja mimi Baraka tulikuwa tunaongea miaka iliyopita, kusema kwamba labda it's easy kumconvince mtu, it's easy to approach someone kama uko na chakula, kwa sababu chakula is a universal language.
Because I was speaking with Baraka and we were saying that it's easy to approach or have a conversation with somebody if you're coming with food, because it is a universal way of sharing. It is a universal language.
Let's say kwa mfano unaenda unatembea huko mjini, unakutana na in the city, unatembea in the city, unakutana na mtu ambaye yuko homeless.
For example, let's say you are going to the city and you meet somebody or see somebody who is homeless.
Unamwambia unaweza kumuona sasa kumhubiria pale pale, hata hujui kama hajaiko na siku mbili tatu hajala.
And you can see them and you don't even know if it has been 2 or 3 days where they haven't eaten.
Lakini kwa sababu unasema ye Mungu ametutuma twende kuhubiri katika mataifa, unasema bwana Mungu anakupenda, Mungu hivi na vile bla bla, utaondoka, utasema we na utaondoka na ile ambayo umesema hata sikia hata kidogo. Lakini kama ukimapproach sema ewa, njoo kwanza twende kutafuta kwanza chakula kwanza. Na kila ambacho utakachokisema ewa kitaingia vizuri sana.
Because if you go and approach them and say, because you were told to preach to all the nations and say this and that, it may not affect them. But if you come to them and say, let's go get food, you'll see that the words that you speak to them while they are eating is truly staying within them.
Kwa sababu kama unasema ewa, acha kwanza tuende kutafuta chakula, inaonyesha kwamba hata kile ambacho unataka kumwambia, kama unataka kumwambia Mungu anakupenda, unamuonyesha kabisa na matendo kwanza. Ewa, acha kwanza tuende kula chakula. Let's fill up your stomach first, and then ile action inamuonyesha kwamba huyu mtu kweli anaona ananijali ama anaonyesha kwa upendo fulani.
Because if you go to them and say, let's go and get food first, and then start telling them that God loves them, it shows them by your actions that yes, truly God does love me, and truly this person's actions and that care that this person has showed me has showed that God does love me.
Kwa hiyo asubuhi ya leo tunapoondoka, mchana leo tunapoondoka katika nafasi hii, tufocus katika upendo ambayo ni kumpenda Mungu na kumpenda jirani yetu. Haleluya.
So before we leave, let us remember to love God and to also love our neighbors.